Hii ni taarifa mbaya na ni taarifa ya kusikitisha kwa namna moja au nyingine. Tumezoea kupata taarifa tofauti tofauti, lakini msiba wa watoto ndio mbaya zaidi. Unajua, mtu mzima akiwa amefariki sio kitu kibaya, lakini kitu ambacho huwa kinaumiza ni pale ambapo mtoto mdogo anakuwa amefariki, na kitu pengine ambacho kinakuwa kimesababisha ni uzembe wa mzazi au ni uzembe wa mlezi wake. Tunafahamu Diamond Platnumz ana watoto kule SA, nazungumzia South Africa. Waswahili tunapenda kuita mtoni, lakini mwisho wa siku wale watoto wamekosa malezi bora. Ni mara kadhaa tumekuwa tukiona Shakibu akiwafanyia unyama ama ukatili, kama vile kuwarusha kwenye swimming pool bila utaratibu, kuwaweka juu ya kibembea kama vile anataka kuwanyonga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwenye situation kama hizo, mwisho wa siku yote hayo yameweza kutokea puani. Mwisho umefika na umauti umewakuta. Huenda usinielewe ni kitu gani ambacho namaanisha, lakini kabla sijakuletea taarifa kamili, kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba mwanafamilia hai na kutokupitwa na mikasa, habari, matukio mbalimbali ambayo kila siku nitakuwa nakuwekea. Tushuke mpaka South Africa ambako tukio zima limetokea. Nikupe kwanza situation ya mpaka tukio zima kutokea. Nikupe kwanza habari kamili mpaka tukio zima kutokea. Siku ya leo walikuwa wameamka watoto. Ikumbuke kwamba kwa kule SA South Africa shule zinafunga siku ya Ijumaa, na maanisha siku ya kesho, ambapo wazazi wote waliitwa, watoto wote waliitwa shuleni kama kawaida. Nadhani utaratibu tunafahamu kwa wale ambao wana vizazi, achana nyie ambaye vizazi vyenu mmelia chips kuku na mmetoatoa mimba. Kwa wale ambao wana watoto nadhani wanafahamu, ambapo Zari aliweza kuondoka na watoto wake wote wawili, Tiffah na Nillan, ambapo kwenda kusikiliza chuo kikao kama cha kufunga mwaka fulani hivi, lakini kipindi wanarudi ndo limetokea hili tatizo kubwa, hili tatizo ambalo pengine Afrika nzima inalia, Afrika nzima itamwaga machozi. Poleni sana ndugu zangu wa Nairobi, poleni sana ndugu zangu wa Uganda. Dunia ina matatizo na mwisho wa siku matatizo ni yetu sote. Kitu ambacho pengine Shakibu kinamtia wakati mgumu ni kwamba mtu mpaka anakutwa na majanga hajawahi kumtolea mahali na hajawahi kuwa mume halali. Ni mume kama king'asti au ni mume ambaye alikuwa kama analelewa kama yupo na mshanga. Ndio kitu ambacho kesho kesho kutwa Shakibu kinaweza kikaa kimemtafuna. Kama unaamini katika kifo, comment chini ya video hii rest in peace ili tuweze kwenda sawa. Lakini kama unaamini safari ya kifo ni yetu sote, comment rest in peace ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu mwisho wa siku inabidi tuwaombee wenzetu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu Bwana aliyewatoa duniani na ndio amewatua kwa kuwarudisha chini ya ardhi. Kwa upande wa Zari the Boss Lady tunaweza tukasema alifanya kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku alikuwa na watoto almost, ana watoto wengi. Yani Zari alibahatika, kizazi chake ni kizazi ambacho kipo smart sana. Kwa hiyo amebahatika kuwa na watoto almost wa 5. Kwa hiyo amebahatika kiufupi. Kwa hiyo kuwapoteza watoto wawili pengine sio kitu ambacho kinamuumiza kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna kitu ambacho napenda ufahamu. Watoto wa Diamond wamekuwa na misukosuko mingi sana toka way back. Nadhani vile ambavyo pengine Zari the Boss Lady mwenyewe alisha kuzungumza na kudai kwamba wale watoto anatamani wakae na Diamond, lakini Diamond hatulii na mwanamke mmoja, lakini alihisi kwamba kuna siku wale watoto wataharibika kama ambavyo Diamond ameharibika. Sasa sikuelewa ni kitu gani ambacho ameharibika, na ndio maana hata swala la Diddy lilivyoingiliwa kati alidai kwamba hata waume zake wapo kama P Diddy au Puff Daddy. Nikombe kama hujasubscribe, nipo chini ya miguu yako bandugu. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, lakini hakikisha unaombea wote waliokufa, comment kwa comment rest in peace. Lakini kama maoni yako tuambie, lakini tunatamani sana tupokee taarifa zako. Unatusikiliza kutoka wapi? Unanisikiliza kutoka wapi? Huwa unanipata kutoka wapi? Lakini yote kwa yote, napenda sana uniambie wapi tuboreshe, wapi tuimarishe, ili uendelee kupata habari zilizo Kuwa na TBS zilizokamilika. Binafsi nakupenda na nikutakia siku njema. Tuendelee kuwaombea wale waliokufa, ni mwisho wa mwaka, kuna mambo mengi, kafara na vitu vingine kama hivyo. I believe on that. I believe on with God all the time. I can say thank you, thank you and enjoy your day. Be good with 2024. Welcome 2025. Thank you.